Mimi kwangu it was just na entertain tu. Nilikuwa nyumbani na girlfriend wangu, nikamwambia nataka ni perform, uniangalie, ucheke, ufurahi, nothing serious. Na kuna watu wana complicate mambo, kuna watu walikuja kwenye comments yani na maneno mengi, vitu vingi, sijui unanielewa. Yani walikuja kwenye comments na vitu vingi sana. Kwa hiyo watu wana complicate maisha. Kwa mfano leo kuna mtu aliniona hii t-shirt nilikuwa nimeivaa jana. Nimeivaa jana. Leo nimeamka nimejifeel kuivaa. Kuna mtu akaniambia, "Ah, unarudiaje t-shirt wewe?" I was like, ha. Yaani kwa nini nianze kuishi maisha ya kujibanabana kama t-shirt nimeipenda, nimeishi inaendana na kiatu changu, safi, inanukia, ina nzuri, nimependa picha hii ya Tupac. Unaniambia nisiivae wewe kama nani? Si umenielewa? Kwa hiyo tusicomplicate mambo. Mimi siwezi nikawa navaa nguo mpya kila siku. Si yani nguo mpya hii nisaidii kupumua, nisaidii kupata hela, yani kama napendeza basi acha nipendeze. Kwa hiyo hata lile jambo ambalo nililiposti, kuna mtu alikuja akaanza kucomment, unavaa vaa sijui manywele sijui nini, afu umevaa t-shirt ya Tupac sijui na nini na unamdhalilisha Tupac. I was like, yeah, jamani, msicomplicate maisha. Kila mtu ana karakta yake. Ukiacha usanii, kila mtu ana karakta yake. Nyumbani mimi napenda kuchekesha. Mimi ni comedy fulani ukikaa na mimi. Sio comedy by professional. Siwezi kuchekesha kama wakina Koi Mzungu, sijui wakina nani tuseme, wakina Joeli, umeona, wakina Dulvani, lakini ukikaa na mimi utacheka. Yaani ndio maisha yangu, napenda hivyo kufurahi, kucheka muda wote. Kwa hiyo nilikuwa na entertain girlfriend wangu, then nikaona ngoja ni share kwenye page zangu just to watu wafurahi, wacheke, sijui umenielewa eh? Nothing serious. Kwa hiyo watu wasichukulie vitu serious. Yaani usije kwenye comment ukaanza kuona kwamba huyu jamaa mbona anavaa mawigi, huyu jamaa mbona anavaa heleni. Umeshawahi kukaa na huyo mtu ukajua ana karakta aina gani? Ushawahi kukaa na huyo mtu ukamsikiliza anaongea nini? Kila mtu ana machaguo yake kwenye maisha. Angalia vipaumbele vyako. Wewe baki kuwa shabiki tu, kama kitu ukipendi it's either kaa kimya. Kuna baadhi ya pages zina kulike na kudislike. Kama unaweza kudislike, dislike, lakini usirudi pale kuanza kutoa toa maneno ya ovyo. So nilijisikia kuvaa tu, kuentertain, wimbo wangu mpya umetoka, nikawa najisikia tu kufurahi, basi I was happy.
Okay. Turudi pale pale kwa Babu Tale. Kuachana na ile ya Lulu Diva, alizungumzia kuhusiana na nyimbo za wasanii kufungiwa. Kuna wasanii wakitoa ngoma wanaangaliwa sana hata kama hawajatumia maneno makali, na kuna wengine wanatumia maneno makali zaidi ya wasanii fulani, lakini ngoma zao hazifungiwi. Alimtolea mfano Marioo. Umeiona labda ile, ulikuwa na kipi labda cha kuongea kuhusiana na kile ambacho alicomment Babu Tale bungeni?
Mimi nafikiri pale kulikuwa kuna vitu viwili au vitatu. Kulikuwa na personal issues, alishindwa kubalance mazungumzo yake. Alishindwa kubalance. Nafikiri labda pia kwa sababu ya ile pressure. Unajua bungeni ni sehemu ambayo wanakuangalia, taifa linakuangalia na kusikiliza. Kwa sababu hata ukimsikiliza Babu Tale wakati anaongea kwa watu ambao tunajua jinsi gani anatakiwa kuongea mbele ya watu, ulikuwa unamuona alikuwa anaongea kwa pressure. Yaani anaongea hayuko comfortable. Sio, umenielewa eh? Hayuko comfortable, which is kana inamsababisha kuna muda anachapia, anakosea neno, ni ile hali ya hofu na kutaka kuwasilisha jambo, kuchanganya labda kuna vitu personal, lakini ukweli ni kwamba unatakiwa uangalie yeye alikuwa analenga nini. Kama una akili unaelewa kwamba alikuwa analenga vitu positive. Alikuwa analenga ni jinsi gani tunaweza kuifanya game hiyo kubwa, lakini mifano yake sasa ameitoa katika njia ambazo kwa sababu ya ile pressure ya kuzungumza na eneo ambalo anazungumza ikaja vibaya kwenye jamii, sio, umenielewa eh? Lakini talking about hizo nyimbo Mama Amina, nafikiri alikuwa anatoa mfano. Lakini pia tukirudi kwenye point yangu nyingine ni kwamba mimi namtetea Marioo. Ile nyimbo haina matusi. Yeye ameimba. Unajua kwenye muziki yetu kuna kitu tunatumia tafsida. Yaani mimi nimeimba wangu moyo unauminya, mami nawe unauminya, Mama Amina. Mimi sijaweka neno la pili lolote. Wewe utachagua unaitikiaje? Si umenielewa? Yaani ukienda ukaniambia wimbo nimetukana, nitakuuliza nimetukana wapi? Si umenielewa? Nitakuuliza nimetukana wapi kwenye huu wimbo? Hakuna sehemu ambayo Marioo ametukana kwenye ule wimbo. Lakini watu the way ambavyo wanauitikiaga kwenye matukio, wao wanauitikia katika mazingira ambao wao wameamua kuitikia hivyo. Mimi siwezi kuwakataza wasiitikie hivyo.
Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo Marioo ametengeneza mistari yake vizuri kwa sababu Mama Amina ni Mama Amina. Ni mama yake na Amina. Yaani ukiweza kumwambia ni mama yake na Amina ni mpenzi wangu. Namlalamikia Mama Amina hivyo. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya. Lakini labda alikuwa anajaribu kuaddress matatizo ambayo yako kwenye muziki wetu. Kuna matatizo. Ukiangalia unaona kuna matatizo yapo. Kwa alikuwa anajaribu kuaddress kwamba labda pengine labda kampuni ambayo anafanya nayo kazi imekuwa ikiatakiwa sana kwa mambo madogo madogo, which is kuna watu around huko nje wanafanya vitu vingi lakini hawaangaliwi. Kwa nini akifanya mtu fulani inaonekana kama ni jambo kubwa sana? Na kama ni kweli basi ana point pale, basi nafikiri pia hata hiyo wizara na BASATA wanatakiwa pia kuirekebisha. Kila mtu ana haki ya kuwa sawa katika usawa huu ambao umewekwa kitanzania. Kama sheria inavyosema, Mtanzania ana haki, Watanzania tuna haki sawa. Kwa hiyo wasitengeneze matabaka, wasitengeneze siasa ndani ya mziki. Maana yake utaona kuna siasa ndani ya mziki, wasitengeneze siasa. Wajaribu kufanya vitu kwenye level moja. Kwa hiyo mimi nilichukua point yake ya msingi ya kuutetea mziki. Sikuchukua hivyo vitu personal, sikuchukua, mimi sivitaki vile. Na kama ningekuwa mimi na monitor, ninge monitor watu wasidiscuss hayo mambo mengine, wadiscuss point ya msingi ambayo alikuwa anailenga pale. Point ya msingi ambayo mimi nimeondoka nayo ni kuiheshimisha sanaa, kuwapa thamani wasanii, kutengeneza mifumo ambayo wasanii watanufaika nayo. Ndio point ya msingi pale. Hivi vitu vingine kwa sababu tunapenda stories za mitandaoni, tunataka kwenda navyo. Tunataka kwenda navyo, havina afya kwenye game yetu. Tuchukue point yake ya msingi, vitu vyake personal. Sio, umenielewa? Achana navyo. Yaani kama anatema madini, achana na vitu ambavyo viko mgongoni. Kwa sababu watu wote wanasimama majukwaani watakwambia bwana sijui msipige wake zenu jamani, lakini kumbe nyumbani kwake anapiga. Kwa hiyo sisi tuchukue yale ambayo muhimu, tusipige wake zetu. Huku nyuma kama anampiga mke wako tutamtafuta nyuma, tutamwambia bwana usifanye hivyo, kama unasimama kwenye majukwaa kuongea hivyo usifanye hivyo. Kwa hiyo tuchukue yale ya msingi ambayo Babu Tale ameyazungumza pale. Hayo mengine tuyaache. Lakini jambo lingine pia ni sijui ni iombe serikali kupitia wizara na BASATA. Huu mziki wasiubane, wauache. Yaani mziki wasiubane, kwa sababu kama tunataka kuingia kwenye competition ya kimataifa, hivyo vitu wanavyovitaka wao haviwezi kwenda huko. Maana utataka kuambia mtu aende bichi au aende akashuti video kwenye swimming pool avae dela. Sio, umeelewa? Vitu ambavyo haviendani na soko ambalo tunalitafuta. Waache wanamuziki wana maisha yao, wana lifestyle yao. Na huwezi kulinganisha muziki wa miaka 90 kwa sababu mifano yao mingi, mbona muziki ya zamani? Huwezi kulinganisha muziki ya miaka ya 90 au muziki ya miaka 70 na muziki ya leo. Hata aina ya uvaaji, hata aina ya unywaji. Fashion leo imekuja tofauti, vitu vimekuja tofauti. Kwa watu wanaishi kwenye maisha ya leo. Usiforce waishi kama miaka 90 nyuma. Na kitu kibaya zaidi ya watu ambao kwenye serikali sio watu ambao wanajua biashara ya muziki inataka nini. Wanajifunza humu humu ndani ya muziki. Si umenielewa? Wao waangalie kama wanapata mapato yao vizuri, nchi inaenda vizuri. Wazuie vitu ambavyo vitaonekana kama watu vinavunja sheria za nchi. Lakini